Okay, tunasonga mbele na episode ya 21 ya Mashine Safi wanaita Your Majesty. Tuliishia hapa wakati binti na mfalme wana Sasa binti anasogea nyuma kidogo. Anasema samahani sana mfalme. Kama vile hii ni bahati mbaya, sijui una nichukia kiasi hicho. Sio kwamba sikupendi. Sasa kwa nini unataka kuondoka? Anamgeuzia binti upande wake amwangalie. Anataka majibu. Kwa nini binti anataka kumwacha kama kweli anampenda? Kwa nini aondoke? Why? Niangalie machoni. Binti amjibu akiwa anamwangalia bana, sio akiwa anaangalia angalia chini. Na natakiwa kuondoka, lakini unaweza ukaamua kubaki. Yani maamuzi ya binti kuondoka au kubaki, Abaki tu. Mimi sio mtu wa miaka hii. Sio jambo jepesi ili kwangu. Binti anang'ang'ania kuondoka. Sasa mfalme atafanyeje hapa? Maana hataki binti aondoke. Kumbe haunipendi eh? Mfalme, hapana, sio hivyo. Lakini natakiwa nirudi. Maana kule nilikotoka nimemwacha baba peke yake, na pia nimeacha kazi yangu nayotakiwa kuirudia. Sasa kuacha vyote hivyo na kuanza maisha mapya, sidhani kama ninaweza, na pia sidhani kama ni sahihi kwa mimi kuendelea kubaki hapa. Sawa, naelewa unachomaanisha. Kama kweli unataka kurudi nyumbani, niahidi kitu kimoja. Kama ulivyokuja mara ya kwanza ghafla tu bila taarifa, niahidi utakuja tena mara ya pili. Itakuwaje kama nikitaka kuja lakini nikashindwa? Kama ukitaka kuja lakini ukashindwa, kama ikitokea hivyo, nitakutafuta kwa njia yoyote ile. Mfalme, mimi ndo nitakufuata wewe, lakini naomba uniahidi jambo. Niahidi hautakuwa katili. Bado tu unaniona mimi ni katili? Basi mtaalamu anatabasamu, binti anasema usitabasamu bana, nataka nikusahau nirudi nyumbani, usije ukasababisha nikabaki hapa nikashindwa kwenda, maana kwa hili tabasamu moyo wangu utakuwa mzito. Haya, mtaalamu amekubali binti aende, lakini amemuomba kwamba arudi, asiende moja kwa moja. Nitasubiri kama Juksi. Naamini kwamba utaweza kurudi. Haya bana, hii wanaita Your Majesty. Tuko episode 21, tunaelekea mwishoni kabisa. Baada ya hii kuna nyingine tamu sana inakuja, lakini tunamalizia malizia hii hapa safi sana. Basi baadaye mfalme anaenda kumalizia kuandika ile mangruki yake. Vyakula vyote ambavyo binti amempikia ameviandika humo ndani. Hii ndio ile mangruki ambayo binti alikuja nayo. Nadhani tunakumbuka ilipotea, ilifutika baada ya hii kuanza kuandikwa, kwa sababu haziwezi kuwepo mbili wakati ni moja. Sijui kama naeleweka hapo. Sasa mfalme amesahau jina la chakula kimoja. Hajabu kukumbuka ni gochujang, bibimbap ni nini? Anamuita Enuchi wake Chanseong. Na Enuchi haraka haraka tu anafika. Chanseong yupo tu nje ya mlango hapo. Unakifahamu hiki chakula? Na hisi kinaitwa wajodo mfalme. Lakini mfalme anasema hapana, hii sio wajodo. Inafanana na wajodo lakini hii alinipikia Yeoni. Ni mchanganyiko wa bata, gochujang, bibimbap. Ndio chakula cha kwanza binti kunipikia. Inaonekana ni chakula kitamu sana mfalme. Umeona eh? Anasema nimechora vyakula vyote ambavyo binti amenipikia, vyote nimevichora humu ndani, nimeviandika na maelezo yake, namna vinavyopikwa na kila kitu. Na hiki chakula cha mwisho nataka na mimi siku moja nimpikie. Lakini shida sikumbuki jina lake aliloniambia ile siku. Inaonekana ni chakula chenye maana kubwa sana. Kama ungekuwa ni wewe, ungekipa jina gani hiki chakula? Kwa kuwa mpishi mkuu amemisi sana nyumbani kwao, kwa nini usikipe jina linalomkumbusha mtu nyumbani? Wanseban ingekuwa jina zuri sana. Sasa Wanseban maana yake ni chakula ambacho kinamrudisha mtu nyumbani. Wanseban. Mfalme kufikiria hivi akashtuka. Unamaanisha kwamba akila hiki chakula atarudi nyumbani kwao? Hapana mfalme, si maanishi. Usifikirie vibaya mfalme. Haya bana, hiki chakula kikipewa jina na maana mangru kinakuwa imekamilika. Upande wa pili kwa binti sasa. Amekaa nje anaangalia pete ya uchumba, ana mawazo mengi sana. Awe mke wa mfalme, queen, au akawe mpishi wa hoteli kubwa ya Michelin. Lakini akiwa anawaza, Geumo anatoka nje. Dada, kumbe upo nje. Unafanya nini nje na usiku wote huu? Geumwe. Abe, usiniambie umetoka kunywa pombe na mfalme.
Hamna. Ni wazo la kurudi nyumbani limekuwa zito sana. Kurudi nyumbani? Miaka mbele umeshaipata mangruki? Nahisi nitaipata hivi karibuni. Aha, mbona mapema? Kwa hiyo ndio maana umekaa hapa nje umeshindwa hata kulala usingizi. Geumu. Abe? Ni kweli utaondoka na mimi kwenda miaka mbele? Ndio tutaenda. Lakini umeshapata kazi kwenye jumba la kifalme, si ndio ilikuwa ndoto yako wewe? Yaani kiukweli mimi mwenyewe sina uhakika. Naogopa kwenda sehemu mpya, lakini pia nina wasiwasi. Alafu ukasema eti mimi ndo kila kitu kwako. Kweli dada, wewe ndo kila kitu kwangu. Hiyo pia ni kweli. Nini sasa? Tunaenda wote au hatuendi wote? Lakini bado sijaipata mangluki. Sawa, uko sahihi. Tutaongea tena nikishaipata. Haya bana, siku inayofuata maandalizi yanaanza kwa ajili ya sherehe ya Queen Dowager yule mkubwa. Hii ni happy birthday ya 70 kwa Queen Dowager. Anatimiza miaka 70, sijui na 7, sijui 70 kamili, ila wenyewe wanasema 70, kuna hisi ni 70 kamili. Kwa hiyo maandalizi yanaanza pande zote, huku kwenye stage, lakini pia huku jikoni nako wameanza kuivisha kwa ajili ya jua tumbo, sherehe ni tumbo bana. Unasemaje? Una maana gani kwamba Queen Dowager hawezi kula nyama? Ndio iko hivyo, hajala nyama na muda mrefu sana. Kwa hiyo haitakuwa sahihi kuweka nyama kwenye sherehe, lakini pia haitakuwa sahihi sherehe bila nyama. Sasa tufanyeje? Basi tusiweke nyama kwenye sherehe. Watu wanashtuka bana, nyama tena kwenye sherehe, nyama usiweke. Mpishi mkuu, hii ni sherehe bana, ni birthday. Yaani watu wanakuja hapa afu usiweke nyama tena. Sherehe kubwa kama hii haiwezi kosa nyama. Sasa kama ni hivyo, hamna chakula ambacho sio nyama lakini kina ladha kama nyama. Hamna chakula kama hicho na wewe. Lakini binti anaanza kuumiza kichwa, chakula ambacho sio nyama lakini kina ladha kama ya nyama. Chakula gani hiki? Na baada ya kufikiria kwa muda mfupi, anasema kipo. Watu wanashtuka, chakula gani hicho? Tuache kununua nyama sisi. Yaani sio nyama lakini kina ladha kama ya nyama. Kipo, upo serious? Nyama ya soya. Soya? Ndio, soya. Haya, ni muda wa kuanza sasa kuandaa chakula cha sherehe. Tunatumia soya na eggplant. Eggplant. Haya, upande wa pili huku Prince Jinmyong amekuja kutoa heshima zake kumtakia happy birthday Queen Dowager mkubwa bibi, kwamba aishi maisha marefu sana. Na Queen Dowager anasema asante, nitaishi maisha marefu sana mpaka nikuone ukioa, ukipata na watoto wajukuu zangu. Natumaini utaishi maisha marefu uwaone watoto wangu. Oh jamani jamani, asante. Lakini ghafla unasikia vurugu mlangoni. He, kuna mtu amefika, ni Consort Kang. Unathubutu kuingia humu kwa nguvu? Na watu wanabaki wanashangaa, huyu ana shida gani anaingiaje kwa vurugu humu? Tabia gani hii unafanya tabia mbaya? Naomba unisamehe, nimekuja tu kutoa heshima kwa ajili ya hii sherehe yako ya birthday. Lakini Court Lady Kim akana nizuia kuingia. Kwa hiyo naomba unisamehe. We mpuzi, tumeshaujua ukweli tayari. Yaani umeshirikiana na yule binti daktari ili kumdhuru Prince, shetani wa blue wewe. Alafu unakuja na hapa. Kwanza kwa nini umekuja hapa? Yaani huoni hata aibu? Na pia sijafanya jambo lolote lile baya kumdhuru Prince. Na nimekuja hapa kutoa heshima zangu tu kwa ajili ya birthday ya 70 ya Queen Dowager. Kwa hiyo naomba uniruhusu nitoe heshima zangu. Yaani wewe mpuuzi, inatosha. Naamini unafahamu kwamba hauwezi kuuficha ukweli milele. Kwa hiyo ingekuwa busara zaidi kama ungekaa chumbani kwako mpaka pale ukweli utakapofahamika. Lakini leo ni siku ya furaha. Nitakuruhusu kama utafanya vurugu. Asante Queen Dowager, na ninakuahidi mimi sijafanya jambo lolote lile baya. Nimesingiziwa tu, lakini nitafanya kama unavyosema. Na kutakia maisha marefu sana. Haya bana, Consort Kang kwa kuact bana. He, ni mnafiki huyu mwanamke, he, sijui. Basi upande wa pili kwa magaidi, mtukufu, kila kitu kimekaa sawa. Na walinzi wa kifalme tumeshaweka baadhi ya watu wetu kama walinzi wa kifalme ndani ya jumba la kifalme. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Na vipi kuhusu Yijang? Familia yake tumeshaiteka, inaangaliwa na watu wetu. Kama Yijang akitusaliti, familia yake inaweza ikauawa bila kuacha ushahidi. Ndiyo mtukufu, nimeshatoa oda, kama akitusaliti familia yake yote iuawe. Na vipi kuhusu wanajeshi wetu huko porini? Maandalizi yote yameshakamilika mtukufu. Haya bana, plani zinapangwa, plani zinapangwa, majangili hawa. Leo ndio mwanzo wa Joseon mpya. Tuelekee kwenye sherehe. Lakini kwanza anapitia kwa Queen Dowager.
Kama kawaida yake alifanya kama vile chizi chizi, mara ameinama, kofia imeanguka, anacheka cheka ovyo ovyo. Yaani huyu jamaa muigizaji huyu. Ala, hata hivyo anaigiza movie. Lakini anyways anamwektea Queen Dowager kama chizi chizi. Nafurahi kuona umefika. Mimi mwenyewe nimefurahi. Yani nilivyoona umenikaribisha mtukufu. Na ili kukutakia maisha marefu na afya njema, nimekuletea hii zawadi. Queen Dowager anauona mchoro anasema uko vizuri, nimeupenda, unaashiria nature, sio mbaya. Ni zawadi nzuri. Unajua nilifanya makosa kidogo kwenye yale mashindano tulioshindana na China, yale mashindano ya kupika. Kwa hiyo naomba unisamehe lile kosa, na kama nilivyokuletea huu mchoro na kutakia maisha marefu, uishi miaka yote mingi, na kutakia hayo mtukufu. Kiukweli nimeupenda sana mchoro wako, lakini kosa ambalo ulifanya kwenye mashindano sio kosa dogo kiasi kwamba naweza nikalipotezea tu. Ilibakia kidogo tupoteze ginseng yetu yote, si ndio? Kwa hiyo lazima ulipie hayo makosa. Na naamini adhabu nzuri ni wewe kujihudhuru nafasi ya msimamizi wa viungo vya jiko la kifalme. Maana hiyo itamuonyesha mfalme na watu wengine wote ni kiasi gani umejutia makosa yako. Sasa inabidi tu akubali, ndiyo mtukufu, nitafanya kama ulivyosema. Yaani kwa unafiki huyu mzee, 90 ya 100 hiyo, sijui 100 ya 100. Basi upande wa pili kwa mfalme anajiandaa kwa ajili ya sherehe. Lakini wakati huo anaingia Enuchi, anamwambia mfalme awatoe kwanza makotiledi hawa, ana habari kwa ajili yake. Kwa hiyo wanatoka wote nje ili Enuchi aweze kumpa taarifa mfalme. Niambie, kuna nini? Ni yule kotiledi tuliyemkamata mfalme, amejitoa uhai wake yeye mwenyewe. Amejiua. Walinzi wanasema leo asubuhi wamemkuta tayari ameshajiua na ametumia ile pini ya nywele kujichoma shingoni. Mfalme kusikia hizi habari kwanza anachoka, maana yule kotiledi ndo alikuwa ushahidi wake. Sasa kujiua kama hivi inamharibia kabisa yani. Hili ni jambo la muhimu. Hakikisha unamwambia mkuu wa gereza na maofisa wengine jambo hili libaki kuwa siri kwa sasa. Na pia mwambie katibu mkuu afuatilie kuhusu binti aliyejiua na kila mtu aliyehusika kwenye hili jambo. Sawa mfalme. Lakini mfalme anakumbuka alipoenda kwa Consort Kang, Consort Kang alikuwa anajiamini sana na akamwambia mfalme kabisa usoni kwamba kama unataka kuniadhibu katafute ushahidi, kalete ushahidi kwanza. Na moja kwa moja anagundua kwamba huu mchezo wote ni wa Consort Kang. Haya, upande wa pili huku wapishi wanaandaa chakula kwa ajili ya waalikwa, kwa ajili ya birthday girl na pia kwa ajili ya wageni wengine watakaohudhuria hii sherehe. Na baada ya kuandaa chakula, binti anamwambia haya twendeni, lakini akiwa anatoka hivi anaangusha kitu. Dada, umeangusha kitu. Geumu amekiona, anakiokota na nusa hivi, kinanukia vizuri, kinanukia kama kitamu kitamu hivi. Hey, dada, ni kitu gani hiki? Mbona kinanukia vizuri sana? Hamna, hamna, sio kitu. We Geumu, abe nakuja. Sasa Yeoni anafungua hiki kipochi, Umu ametengeneza chocolate bana. Chocolate hizi unazozifahamu wewe. He. Na anasema ameziandaa kwa ajili ya mfalme. Sema huyu na pua yake huyu nanusa nusa vitu vya watu. Haya basi, muda wa sherehe unafika, muda wa birthday, na kila mmoja amesimama, wanamtakia Queen Dowager miaka mingi na afya njema, aishi miaka kama yote yani. Na Queen Dowager anafurahi kusikia hivi, maana ndio sherehe yenyewe yani. Wanafurahi kwa ajili yake. Asanteni sana. Sasa niwaombeni wote mkae ili tuweze kuenjoy sherehe. Basi kila mmoja anakaa, lakini Queen Dowager anapoangalia kiti cha mfalme, mfalme bado hajafika. Hii inaweza ikamtia wasiwasi kidogo, maana ni birthday ya bibi alafu mjukuu hajafika. Mtukufu Queen Dowager, nakutakia maisha marefu na afya njema. Naomba nikupatie zawadi yako. Wao wamenuna, hili nalo vipi hili linafiki hili? Sawa. Iko wapi? Haya, Consort Kang anatoa ruhusa na zawadi yake ni watumbuizaji fulani hivi wamekuja hapa kwa ajili ya kucheza kwa ajili ya birthday girl, kwa ajili ya Queen Dowager. Kwa hiyo wanaanza kuperform ngoma za kizamani, ngoma za kale, classics. Dancing dancing ndo burudani ya watu wa zamani. Walikuwa hawana Facebook, hawana Instagram, hawana YouTube. Yani ndo maisha yao yalikuwa hivyo. Hiyo ndo burudani hapo. Wakati upande wa pili naye mfalme amejiandaa kwa ajili ya kutumbuiza. Leo lazima mfalme aonyeshe uwezo. Anakuja Enuchi akiwa na Gildong, anasema mfalme, Gildong amefika. Mfalme, kila kitu kipo tayari. Haya, mfalme anainuka, twenzao, twende. Wakati huo upande wa pili kwenye sherehe bado watu wanakula burudani, lakini chakula pia kipo hapa kinawasubiria waweze kukisonsomola, na baadhi yao wanawaza chakula tu hapa kwamba mbona hatuli jamani, eh? Sasa anaanza kwanza mwenye sherehe kula. Kwanza lazima aanze huyu hapa. Na baada ya kula chakula nakiona kabisa, kama kawaida binti hajawahi kukosea. Ni sniper.
Anasema mpishioni kwanza njoo hapa. Anamuita muelekeze, mbona utamu umezidi. Na binti anasogea taratibu, anatoa heshima. Queen Dowager anamuuliza mbona hii nyama ina ladha tofauti sana? Hey, ni nyama gani hiyo? Sijui kama umenipa nyama ya mbwa bwana. Nyama sijai kula nyama namna hii mimi. Hiyo ni nyama iliyotengenezwa na soya. Queen Dowager anashangaa, soya? Nimeambiwa kwamba siku hizi haupendelei kula nyama, kwa nikaona badala ya kukuandalia nyama kama nyama nikutengenezee nyama kwa kutumia soya. Yaani nyama imetengenezwa kwa soya. Soya? Ndiyo, soya. Ah, wewe ni noma. Hey, ni wewe binti, wewe unatisha sana wewe. Watu wanashangaa mbona harufu yake kama nyama kabisa. Ana maana gani hii ni soya? Unasema ukweli kwamba hii sio nyama ya kawaida hii? Yeoni anawaza, yani huyu naye unanichukuliaje wewe? Nimeandaa vizuri sana ndio maana ni ngumu kutofautisha. Queen Dowager mdogo anasema kazi nzuri sana, natumaini kila mmoja ataenjoy chakula chenu na vinywaji ambavyo mmeandaa. Mtukufu Queen Dowager, na kutakia amani na afya njema. Kusema kweli maneno yako wewe ni kama dawa kwangu. Kwa hiyo nawe pia nakutakia maisha marefu na afya njema. Haya, binti kashamuoshea Consort Kang, eh? Nyama ya soya. Queen Dowager anaendelea kula hivi, anasikilizia. Mbona ladha yake kama nyama kabisa. Sasa anaonja chakula kingine tena, anakisikilizia anaona hebu jamani na nyie kuleni tuone. Sijakaa naona mawenge hapa. Kwa hiyo kila mmoja anaanza kupiga nyama ya soya. Huku Yeoni anawaambia wapishi wake kwamba jamani hapo safi unyama tumetisha sana yani. Lakini Consort Kang anamwangalia anasema wakati wako umeisha. Leo ndo siku yako ya mwisho ya kusifiwa sifiwa hivi. Natamani mfalme angekuwepo akionja hiki chakula. Au unasemaje? Ni kweli, naamini angeenjoy sana. Haya, watumbuizaji wa Consort Kang wamemaliza na katibu mkuu anasema kwamba mfalme ameandaa show special kwa ajili ya Queen Dowager. Ameandaa surprise maalum. Amewaalika watumbuizaji kama zawadi kwa ajili ya Queen Dowager, kwa ajili ya bibi yake bana. Kwa hiyo wanaofuata hapa ni watumbuizaji wa mfalme, na mfalme anatumaini kwamba Queen Dowager ataenjoy sana hii. Umesema mfalme? Sawa, ngoja tuone ni zawadi gani mfalme ameniandalia. Basi show inaanza, na kama unavyojua Gildong na watu wake ni waruka sarakasi. Kwa hiyo show yao inakupogwa na sarakasi sarakasi sana, mambo ya kurukaruka nini. Leo ni Dragon Play. Kama unavyoona wamevaa dragon alafu wanacheza. Ni mchezo fulani ambao China wanaupenda sana. Nadhani ndio umetokea kule kama sikosei. Lakini pia naweza nikawa nimekosea, inawezekana ni mchezo wa Asia nzima, bara la Asia. Basi watu wanaenjoy bana. Hiyo ndio burudani yao kama nilivyosema zamani, ingekuwa ni wewe umekaa hapo ungeona kama vile wanazingua, lakini wao ndio ilikuwa starehe yani. Yani hapo wanaenjoy kama unavyoona mpira vile, kama unavyokuwa unacheki movie, kama unavyoangalia recap, na wao ndio walikuwa wanaenjoy sasa kama hivyo yani. Na baada ya kutumbuiza kwa muda mfupi, wanaondoka watumbuizaji wote, wanamwacha mmoja. Huyu hapa ni Gildong mwenyewe. Miungu ya mbingu na nchi, leo tuna sherehe kwa ajili ya kiongozi wetu mtukufu Queen Dowager. Kwa hiyo tunaomba baraka tele kwa kila mmoja aliyefika hapa, iwe ni siku njema kwa kila mtu. Wewe ndo yule mtumbuizaji maarufu wa mfalme wanamuita Gildong, eh? Ndiyo mtukufu, na nakutakia afya njema. Haya bana, ni muda wa kuperform sasa round 2, lakini safari anaenda pembeni kidogo kumchukua mwenzake. Nadhani huyu mwenzake ndo mfalme. Kwa hiyo anamchukua, wanaingia wote stejini, waweze kuperform pamoja. Lakini watu wanajiuliza kwamba huyu mwingine ni nani? Yeoni anaangalia wafanyakazi wa mfalme wamekuja, lakini mfalme haonekani. Akajua basi huyu ndo mfalme, huyu kaja kuperform. Basi wanaanza kucheza na kumuona mfalme anacheza kwa Korea ya zamani kama hivi, ilikuwa ni heshima kubwa sana. Yani sio jambo dogo, sio jambo la kawaida. Queen Dowager bado anaangalia kwamba huyu ni nani? Sio mfalme kweli huyu? Na sio peke yake, hata Consort Kang naye anaangalia kwamba huyu ni husband au vipi? Yani hawaelewi. Na mwisho Queen Dowager anaamua kuuliza, we katibu mkuu, yule ni mfalme? Ndiyo. Na katibu mkuu anasema ameandaa show hii kwa ajili yako, kwa heshima na upendo. Sasa binti anasema kimoyomoyo kwamba mfalme, nimeepusha mabaya, naamini utabaki kuwa mfalme mwema na mwenye busara, na historia itakukumbuka namna hiyo. Na mwingine huko anawaza kwamba mfalme, enjoy kama mwisho mwisho, maana muda sio mrefu utageuka kuwa mfalme katili na utachukiwa na kila mtu na utapokonywa ufalme. Haya bana, sherehe ikiwa inaendelea ndani, tunamuona mtu mmoja hapa nje ameshika boksi, na mtu mwenyewe ukimuona kwa haraka haraka tu anaonekana ni muoga, yani anaogopa kweli kweli, na amekuja na mama yake na queen aliyepita, yani bibi yake na mfalme upande wa mama. Alafu kuna mtu anamwangalia, huyu anahakikisha kwamba anafanya alichoagizwa. Akizingua hapo inakuwa ni noma. Sasa anakumbuka alitekwa na Jason na kundi lake, na ndio akalazimishwa afanye hiki anachokifanya, la sivyo familia yake inauawa.
Kwa hiyo hana chaguo, yani amekuja hapa kwa kulazimishwa. Sasa mfalme aliyepita, baba yake na mfalme huyu wa sasa, alificha siri ya namna mke wake alivyokufa, mama yake na mfalme wa sasa, na aliyeficha dokumenti za hiyo siri ndo huyu hapa mzee. Sasa leo ameambiwa zilete kwa mfalme. Kwa hiyo hiki anachokifanya, anavunja amri ya mfalme aliyepita na kisheria anafanya uasi, lakini hana namna, familia yake itakufa asipofanya. Kwa hiyo inabidi tu afanye. Na Prince Jason anaamini kwamba mfalme akiziona hizi dokumenti lazima atamuua Queen Dowager. Na akimuua Queen Dowager tu tayari hana sifa kuwa mfalme. Maona bana? Haya, mtaalamu anaingia ndani, hana namna, hana chaguo, inabidi atimize alichoagizwa. Huku ndani burudani inaendelea. Mfalme bado anatumbuiza akiwa na Gildong. Watu wanaenjoy sana yani. Performance ya mfalme iko fresh sana. Na baada ya kumaliza kutumbuiza, wanavua maski. Binti anaenjoy, anapoangalia wanatabasamu, tabasamu zimejaa zimezunguka kila upande. Hii inamfanya aamini kwamba amani itabakia kwenye jumba la kifalme. Ameshaepusha mzozo. Bibi, maua huchanua na kisha unyauka, lakini wewe nakutakia maisha marefu, afya njema, uishi miaka mingi zaidi. Asante mfalme. Na wewe pia uendelee kung'aa siku zote kama jua, na mwanga wako uangazie ufalme wote kwa miaka mingi zaidi. Queen Dowager akiwa anaongea hivi, jamaa ndo anaingia sasa. Walinzi wanamzuia kwamba huu sio muda sahihi, jamaa anataka kuingia. Simama! Sasa watu wanashtuka, vipi tena, mbona kelele tena huku? Kamanda, umesahau mimi ni nani? Mimi ni msaidizi wa mfalme aliyepita. Sawa, lakini hii ni sheria ya Queen Dowager, uje baadaye ofisini kwa mfalme. Lakini mfalme anashangaa, hii Jang Yuni alimwagiza akachunguze ukweli wa kifo cha mama yake, lakini akawa anamzungusha. Kumbe alikuwa amepewa amri asiseme na mfalme aliyepita. Sasa anamwambia wamwache apite, wamruhusu aingie. Na mtaalamu anasogea mbele na hizi documents. Yaani hizi ni hatari sana. Zuie. So, yani mpaka bibi yangu aisee, mkeka wa Prince Jason unazidi kutiki, mambo yanazidi kukaa unyama kwa upande wake. Wanamfungua kichwani, akili yake ishaga yumba siku hizi, ashakuwa chizi. Na huku Queen Dowager anazidi kudata kabisa, ninachanganyikiwa. Lakini Prince Jason mkeka unatiki kwa yeye kwake unyama, odds zake mbili zinaenda kutiki. Ni kweli huyo ni bibi yangu? Ndiyo, huyo ni bibi yako, mama yake na mama yako. Mfalme anauliza kivipi? Hii inawezekanaje? Baada ya mama yako Malkia kuuawa kwa kupewa sumu, bibi yako alichanganyikiwa. Ina maana huyu kweli ni bibi yake huyu. Baada ya kuona mwanae kapewa sumu akachanganyikiwa, uchungu wa mzazi. Mtaalamu anasogea karibu amuone vizuri bibi yake, na bibi baada ya kumuona anatulia kwanza. Naomba unijibu.
Bwana bwana, hey, ishakuwa ngumu hii kesi. Basi hii ilikuwa ni episode ya 21, tunaishia hapa. Tukutane tena katika episode ya 22 ili tuone watu wanakatwa katwa kidogo hapo. Unajua kuna watu lazima hii ishakuwa noma hii. Katika hii hapa sina la ziada zaidi, niseme tu see you on the next one.